Mbona unalia? Nini kinachokuliza mke wangu?
Wenyewe.
Mama huyo, karibu.
Asante.
Karibu mama.
Ah, wow.
Shikamoo.
Marahaba, habari za hapo?
Nzuri mama, sijui wewe.
Ah, uko sisi tunashukuru tuko salama.
Karibu.
Asante.
Sio nikuletee maji?
Hapana. Pumzika tu mwanangu, inatosha. Vipi? Mume wako ameenda kazini?
Vipi mama, mbona sikuelewi angaza angaza?
Hamna. Naangalia ile nyumba isiyokuwa na nuru siku zote, kila ukija kukoji kama msikitini. Anatoka msikitini unamkuta imamu ana shughuli zake.
Mama, unamaanisha nini kusema hivyo?
Mwanangu, hebu naomba unisikilize. Ujue tangu tulivyokuoa huu mwaka wa 9 sasa, sijakuona ule ndimu uteme mate wala mapigo ya moyo ya kuende mbio. Una mpango gani wewe kwa mtoto wangu? Unataka mwanangu afe mgumba eh? Kama ulivyokuwa wewe. Ndiyo, maana wewe ni mgumba. Kwa sababu familia ulioingia ina kizazi, imezaa hii, na ndio maana umekuja kuolewa wewe. Kwa hiyo na wewe unatakiwa mundani uzae. Miaka 9 tumekuchukua mwali wa ndani. Angalia mpaka sasa hivi sura yako inataka kufanana na mimi. Dalili ya mtoto huna. Lakini umekaa tu, tunazidi kukulisha tu. Eh? Yaani mwanangu anapanda mbegu sehemu ambayo ilikuwa ardhi imeenda kuwekwa simenti. Unategemea tunavuna nini sisi? Eh? Sasa naomba unisikilize. Huu mwaka wako wa mwisho. Usipobeba mimba ukatuzalia humu ndani, mwanangu naenda kumtafutia mke. Niangalie vizuri, mimi ndo mama mkwe wako. Naenda kumtafutia mtoto mdogo mwali wa ndani. Tumechoka kukulisha. Mwanangu kila siku anafanya kazi ya kukulisha tu. Hivi hiyo pesa anayokulisha wewe kuanzia miaka hiyo mpaka hapa sasa hivi, saizi kashajenga nyumba hata 3. Kuliko anafanya kazi ya kukulisha wewe tu. Sasa nisikilize. Tumechoka sisi kumlisha ng'ombe humu ndani asokuwa na faida. Na bora hata ungekuwa ng'ombe, najua tungechoka tungekuchinja tukala nyama kuliko wewe. Haya, akija mume wako utamsalimia. Mimi naondoka.
Basi sawa. Futa machozi. Ni hali ya kawaida. Sasa cha kufanya, nenda kajiandae. Kuna sehemu tu. Sawa.
Naam ndugu yangu, nimeitikia wito.
Kwanza nashukuru kwa kuitikia wito. Ingawa shemeji yako ametoka hapa kidogo, sio mbaya. Ndugu yangu Chebe, tunaambiwa kama kuna jambo unaona linakutatiza alafu ni jambo la kujenga, ni bora ukamshirikisha ndugu yako au rafiki yako wa karibu, japo akakupa mawazo ya kujua unatatua vipi. Kwa hiyo mimi kuita kwangu hapa nina jambo moja nataka unishauri ndugu yangu, na jambo lenyewe kuhusu shemeji yako. Wewe unafahamu mpaka sasa hivi ndoa hii ina miaka 9, lakini mpaka sasa hivi hatujabahatika kupata mtoto. Sasa hili swala mama yangu huwa halikubali, na mtu wa kunipa lawama kila siku ni mtu wa kumpa lawama mkwewe kila siku. Sasa ni sawa, ni haki yake, kwa sababu Unapolima shamba na kupanda, unatarajia kupata mazao, na kama haukupata mazao, ina maana umekula hasara. Kwa hiyo mimi mwanawe nimeoa na natarajia kabisa kama nimeoa lazima nitamletea wajukuu, lakini mpaka leo hakuna hicho kitu. Sasa mama anaongea na mke wangu kupitia hilo anakuwa anakosa amani sana. Sasa nashindwa kwamba nikikaa upande wa mama, mke wangu atasema nampendelea labda mama yangu, na nikikaa upande wa mke, mama anaweza akasema labda huyu mwanamke amenifanyia mambo ya Kiswahili. Sasa nashindwa nifanye jambo gani, kwa sababu mke wangu nampenda na sifikirii wala kutarajia kumwacha, lakini naye mama ndio analeta sababu zake hizo. Sasa ndugu yangu, hapa mimi nafanya kitu gani ili mama awe sawa katika hili, aendelee kuwa na uvumilivu na mke wangu pia awe sawa?
Basi mi kwanza nikupe pole katika hili. Pia nashukuru kwa kunipa kipaumbele kuona ni mtu sahihi katika majambo yako, kwamba naweza nikakushauri jambo la msingi ambalo likakupa mwongozo. Mimi nataka niseme kitu kimoja. Katika hili subira tu inahitajika, kwa sababu swala la mtoto katika ndoa ni majaliwa, na hakuna mtu ambaye asiyependa kuwa na mtoto. Na jambo lako hili limekuwa lina mkanganyiko kidogo, kwa sababu limebezi pande mbili muhimu. Kuna mama pia kuna mke. Na pia nataka utambue kwamba siku zote mkubwa huwa hakosei, na mama ana nafasi kubwa sana ambayo Mwenyezi Mungu amempa. Halikadhalika pia na mke naye katika upande wake naye ana nafasi yake kubwa na amepewa nafasi kubwa katika hili. Sasa wewe unatakiwa utumie hikma na busara katika kujenga kwenye hili. Ukibezi kwa mama itaonekana mke umjali, ukibezi kwa mke itaonekana mama umjali. Kila mtu ana nafasi yake, japo ya mama imezidi, kwa sababu huwezi kulinganisha nafasi ya mama na mtu mwingine. Kinachotakiwa wewe kuwa na subira na kustamili katika hili, kuzungumza na mama kiupole na kiutaratibu. Siku zote mkubwa huwa hakosei. Kaa chini na mama, mwelekeze ya kwamba hii ni mipango ya Mungu, na hakuna mtu ambaye anaopenda matatizo, hakuna mtu anaopenda shida, hakuna mtu ambaye anapenda asiwe na mtoto. Kila mtu anatamani kuwa na mtoto. Na changamoto hii ambayo unaipitia wewe, kuna baadhi ya familia asilimia kubwa sana ya mambo yapo inatokea, wazazi wanafikia hali kama hii, ama mawifi na baadhi ya ndugu kumuona kwamba yule mke yeye kama ni tatizo au lile jambo yeye anapenda, lakini hii ni kadari ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo ambaye anaruzuku, ndo ambaye anatoa. Halikadhalika urudi kwa shemeji, na yeye awe na subira, mstamiliko, kujua huyu ni mzazi na ni mkubwa, mkubwa akosei. Japo mama yuko sahihi katika hili, ila huenda labda anatumia njia tofauti katika kuwasilisha juu ya mahitaji ya hiki anachokitaka, kiukali, kikebei, dharau, inampelekea mpaka shemeji yeye kufanyeje, kuwa na huzuni katika hili, na lazima limguse. Kwa kikubwa tu kazungumza na shemeji, awe na subira, ajue ni mzazi na mzazi akosei, amvumilie kama mzazi wake, na ni mzazi wake tuseme, kwa sababu mzazi wako wewe ni mzazi wake yeye. Rudi kwa mama na yeye mjenge, mwelekeze taratibu kwamba mama, hii ni mpango ya Mungu. Ipo siku Mwenyezi Mungu ataleta shani zake, hakuna anayeshindikana. Atakaa atakavyokaa, basi lazima kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ili jambo litakuja litakaa sawa. Sasa unatakiwa utumie busara na hekima katika kulijenga hili katika pande zote mbili. Mimi naamini mwisho wa siku ya mambo yatakuja yatakaa sawa.
Ndugu yangu, niseme mimi nashukuru kwa ushauri wako, na ndio maana tunasema ukiwa na jambo zito basi mshirikishe mwenzako. Basi mimi nitayafanyia kazi ili niangalie pumzi ya mama na mke wangu itaishia wapi. Mimi nashukuru sana.
Mke wangu, nakupenda sana, lakini siku ya leo kuna kitu nitakuomba ufanye. Hivi unavyoviona hapa, utachagua kitu kimoja ambacho utakiona utakitumia kiurahisi kutoa maisha yangu.
No. Hii si sumu na hichi si kisu. Kwa nini unataka nikuue?
Ocho mwanangu, mimi nimekuita hapa, kuna kitu nataka nikwambie juu ya ndoa yako. Si kwa ubaya, lakini hivi tangu ulivyomuoa yule mwanamke una msimamo gani juu ya ndoa yako kuhusu familia? Maana naona siku zinaenda, miaka inakatika, sioni faida yoyote. Maana raha ya nyumba ni watoto mwanangu. Na mimi najisikia raha vile nikishakuja nyumbani kwenu, ile bibi huyo, bibi huyo, na mimi najisikia raha. Huyu mara kakudanda hapa, huyu kakudanda hapa, huyu mara analilia pipi. Na unasikia faraja ile. Lakini sasa wewe mpaka sasa hivi nakuona upo kimya. Hebu niambie, ndoa yako na msimamo gani juu ya familia?
Mama, labda nikwambie kitu kimoja. Nikiwa kama mume na yule ni mke wangu, ingawa toka tulipoingia katika ndoa muda kweli unaenda, na isitoshe unachokitaka ni kuhusu ujauzito. Lakini mama, nikwambie kitu kimoja. Kwanza mimi mke wangu nampenda, alafu la pili hatuwezi jua tatizo liko wapi, kama kwake au kwangu. Kwa hiyo kama hatufahamu, kikubwa zaidi mama, ukiwa wewe kama mtu mzima, tumuombe Mungu ili atufanyie wepesi, na kama kuna shida yoyote ile basi iondoke, mke wangu ashike mimba. Hicho ndicho kilichobaki.
Sasa naomba unisikilize. Mimi swala la kusema kwamba eti tumshirikishe Mungu, kiukweli mimi swala hilo usinishirikishe kabisa. Kwa sababu mimi siwezi kumuomba Mungu mjalie binti huyu apate mtoto wakati sijui ukoo wake. Kama ukoo wao wote wagumba. Nikae mimi Mungu naomba mjalie apate mtoto, mimi siwezi kiukweli. Dhambi hiyo mimi kwa Mungu siwezi kuibeba. Ila ninachokushauri mimi kitu kimoja. Wewe si umesema mke wako unampenda? Mke wako kuzaa zai. Eh? Na wewe ndo unampenda kupindukia. Sasa kama mke wako unampenda, kumwacha utaki, basi nenda kazini. Tafute mwanamke nje, mtie mimba. Alafu yeye sasa aje alee watoto wenzie. Eh? Mimi niko tayari dhambi zako nizibebe. Uende ukazini nje, umtie msichana wote tu mimba. Aje hapa nyumbani. Kulea wajukuu nako kuna raha yake. Mimi nataka wajukuu. Nimeshakwambia, narudia tena. Dhambi zako wewe unazoenda kuzini huko kumchepukia mke wako, mimi nitazibeba. Lakini nachotaka mimi hapa wajukuu waje nyumbani. Unakaje na mwanamke ambaye hana faida? Eh? Ana faida gani yule mwanamke? Huu mwaka wangapi huu? Anafanya kazi ya kula tu, ya kula tu. Sasa zaa huko, lete alee watoto wenzi yake. Ona uchungu sasa. Ndio naye atatafuta wa kwake.
Sawa mama, mimi nitafanya unavyotaka.
Mume wangu, unajua nakupenda sana na siwezi bila wewe. Kwa nini unafikiria jambo zito kama hili? Eh? Mimi siwezi kuishi bila wewe, na hata ikitokea nikufa, mimi siwezi kuishi na mwanaume mwingine. Naomba tu tumwachie Mungu, ipo siku atajibu maombi yetu na sisi. Naomba usifikirie hivyo mume wangu, mimi siwezi kuishi bila wewe. Nakupenda mume wangu.
Nakupenda sana mke wangu, ila wewe ni mwanamke wa maisha yangu, lakini katika familia kuna changamoto nyingi sana, na sitarajii kwamba nitakuacha au nitakuwa mbali na wewe. Haya mengine yote ni mipango ya Mungu, ila naamini ipo siku haya yote yataisha.